Huyu anasema naitwa Yusufu Kalesi, mpiga picha, anauliza hivi, kwa nini Waislamu wakiomba wananyanyua mikono juu?
Ni moja ya namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya. Kunyanyua mkono juu si maana yake kunyanyua kule juu mbinguni. Kunyanyua mkono juu, hikima yake alikuwa akiinua sawa na ni unasema sawa na sehemu ya sura. Hii sehemu ya yani mikono alikuwa ananyanyua, lakini kama anaziba hapa kwenye sura yake ndio anaomba pale. Hapa inamaanisha nini? Kwamba tendo la kuomba ni tendo linalotakiwa lifanywe kwa siri na mtu ajidhihirishe, asijidhihirishe. Kwa hiyo jinsi anavyolalamika na Mola wake, anatakiwa anapoziba, anapoweka mikono yake mbele pale, akitazama anaona ile mikono, haoni kule mbele vitu vya mbele vinavyokwenda. Hapa huyu mtu na watu hawamuoni jinsi anavyodhalilika mbele ya Mola wake. Kwa hiyo ni jambo la ibada, kwa hiyo inabidi lifanywe kwa siri, na kwa sababu sasa maombi yanafanywa hadharani, hamwezi kwenda kujificha kama vile mtu anaenda kusali sala za usiku, unakaa usiku watu wamelala, lakini maombi yanafanyika tu hadharani. Basi namna moja ya kujificha, ya kujihifadhi sura ni kuweka mikono juu. Za haina maana ya kwamba wanaomba Mungu ameteremka kutoka mbinguni. Hii dhana sio sawa sawa. Dhana halisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kuweka mikono, kuinua mikono sawa na mahala pa sura na kuomba. Na hata anapoangalia juu, kwa mfano, maana kuna maombi mengine baadhi ya mawalii wanaangalia juu, anaziba mikono na angalia juu, ina maana hataki kuona vitu, yani concentration yake iwe moja tu kwa ajili ya maombi, isiyo anaangalia huku kawaida, mara kapita mtu kakimbia, mara anaweza kupoteza ule umakini wa maombi.
Na.
Kwa hiyo hasa hiyo ndio hekima yake.